Watu wengi wanasema kwamba Uhuru Kenyatta ni muuaji, umeelewa, ameua sijui nini, vitu kama vile. Mungu nikamuuliza, akaniambia mwanangu, sio hivyo. Mungu ndipo akaniambia kitabu cha Samueli wa pili 16 mstari wa 5, akasema basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, mtazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera, alitoka akalaani. Alipokuwa akienda tena akamtupia Daudi mawe. Na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote wa mashujaa wote walikuwa kwa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa, Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Israeli. Sikiliza, wako watu wakiwepo watumishi wa Mungu nchini Kenya, mitume na manabii. Hao ndio wanatangaza kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hawezi kutawala kwa sababu amemwaga damu. Nasema hivi, Uhuru Kenyatta hakuwahi kumwaga damu. Watu lazima mwelewe, ila tamaa na taratibu za watu wengine ndiyo walisababisha kuondoa amani ya Wakenya. Kwa hiyo wao wanaotangaza mabaya, Mungu atakwenda kuwageukia wasipotubu. Wakenya wote mheshimu taratibu, mheshimu neno la Mungu, mkae kwa utulivu. Nchi yenu ina amani, lakini shetani anahitaji kuwavuruga. Msikubali kuvurugwa kwa jambo lolote. Mungu wangu nayemtumikia ni Mungu wa Kenya, ni Mungu wa Tanzania, ni Mungu wa dunia nzima. Mungu wa Nabii Bendera hajawahi kushindwa. Ndugu zangu, ni hayo. Kama kuna lolote kutokana na hayo, pia naomba tu nifanye tendo la imani la kuweza kumwapisha mtumishi wa Mungu kwa niaba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nitafanya tendo la kiimani la kumwapisha na kumpaka mafuta kwa niaba ya Uhuru Kenyatta. Hayo ndiyo Mungu alionituma niyafanye. Leo ninakuapisha kuwa rais wa nchi ya Kenya kama jinsi Mungu alivyonituma kusema. Tazama, kutembea katika njia zake, ukatende na kutimiza wajibu ambao Mungu amekuamini tena. Utafata maneno ambayo nimekuelekeza. Karibu.
Asante.
Toa sauti.
Mimi Uhuru Kenyatta naapa kuitumikia kwa mara nyingine tena nchi ya Kenya kwa uaminifu kama ambavyo Mungu ameniamini. Nitaitendea Kenya mema yote ambayo Mungu amekusudia, kwa sababu amenipa nafasi nyingine tena.
Amina. Piga magoti nikupake mafuta. Naweka mafuta haya kwa kichwa chako. Mungu leo amekuamini tena, amekupa kutawala nchi na kuongoza watu wake. Tembea kwenye utaratibu, tembea kwenye upendo, ukawe rais mtawala kwa ajili ya watu wote, kama jinsi mwanzo Mungu alivyokuamini. Na leo tena na kuweka wakfu kuitawala na kuiongoza nchi ya Kenya. Kuanzia sasa ukatembee kwenye misingi na utaratibu wa Mungu.